Omosh, kama mboka imejipa, my cousin, I give you 100%. Chapa mboka. Chapa baby. Omosh, chapa mboka huku, ukichapa huku na chapa huku. Bora una survive. Omosh ndio PA wetu wawili. Omosh is my ex PA, Omosh is my PA. Sasa huyo Omosh pia, guys. Omosh pia is playing me. Akiwa huku ako na mimi tu anapiga tu story. Omosh, when my blood, you will remain being my blood. Omosh aliletea mshene mingi leo. Tumezurura hapo Utawala tukitafuta nyumba. Haya, nyamin. Leo ninataka kuchukuliwa. Why competing with someone if I ask? Mtasema niko na wivu. Acha tu ninyamaze. Mtasema niko na wivu. Chukueni tu loan mpambane nayo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Imagine. Kazini yangu ndio alimbuyia microwave akajigift. Kazini yangu aliniambia kila kitu leo. Ati alimpatia do, akamnunulia nini? Akamnunulia microwave huko Pipeline. Akamwekea kwa box. Akakuja akaonyesha kwa TikTok ati nimeletewa gift. Kumbe ananunuanga peke yake. Kazini yangu ndio mtumwa. Mi naletewa mshene polepole nikikula viazi. Sasa nasikia loan inataka kuchukuliwa, gari ndogo. Sijaita jina ya mtu. Mimi Omosh ndiye ameniletea mshene. Na huyu ni my blood. That is my blood. Omosh so mtaki niwaambie ama? Mtaki tu niwaambie? Mtaki niwaambie mshene. Funguka client. Sio hata aria. Kumbe naambiwa nilipe loan huku na kumbe wanatamani loan. Nasikia Demio inaenda kuchukuliwa loan deposit 800,000. Hizo inalipwa polepole. Msichukue Uber. Chukueni Aria. Kadudu. Mtu anachukua gari loan hata hawana nyumba. Mi sijaita jina ya mtu. Sijaita. Mmesikia nimeita taja mtu? Nimetaja. Omosh kazini yangu ameniambia leo ati kuna mtu, kuna juza anaenda kumbuyia gari ya loan kaduda. Dudu dudu Demio. Mi sijataja mtu. All diligence understand. Wachula mos at least ching kare jigomba gomba kata geche loan go. Na kuna mama tangu ni guys, wacheni niwaambie ukweli leo. Acha tu ninyamazie hapo. Sitaki kuongea. I don't want to be judged. Mimi, I wish you congratulations. Unaendea gari ya loan. Congratulations, kuja tupambane tulipe. Kuja mnisaidie na kunini mzigo. Hiyo mzigo ni kubwa, si rahisi. Sasa tuseme tu chukue mtu akuchukulie loan na mkosane. Tuseme tu mmekosana na huyo mtu.
Watu wa loan watakuja wavurute. Jela leo kumekauka. Nakula tu viazi. Mekauka leo mama. Ni kubaya. Demio. Mwe nisiharibie Omosh mboka. Omosh we chapa mboka. Sawa. Omosh, kama mboka imejipa, my cousin, I give you 100%. Chapa mboka. Chapa baby. Omosh, chapa mboka huku, ukichapa huku na chapa huku. Bora una survive. Omosh ndio PA wetu wawili. Omosh is my ex PA, Omosh is my PA. Sasa huyo Omosh pia, guys. Omosh pia is playing me. Akiwa huku ako na mimi tu anapiga tu story. Omosh, when my blood, you will remain being my blood. Omosh aliletea mshene mingi leo. Tumezurura hapo Utawala tukitafuta nyumba. Haya, nyamin. Leo ninataka kuchukuliwa. Why competing with someone if I ask? Mtasema niko na wivu. Acha tu ninyamaze. Mtasema niko na wivu. Chukueni tu loan mpambane nayo. Nyinyi pia. Pes loan ok bi nyiew nego ji kong'o. Kuiba. Ibro chul. Kujinyima. Ano loan ywaya, jo Kenya, loan inanivuruta, napambana. That's why I quit. Mimi loan inanipeleka mbio. At least I pay for 1 year. Taanza ile miaka ingine. I'm going to pay for 1 year and a month. Next month, nimemaliza next year. Ooh, ooh. Almost my kuzo. I love you so much. Kuzo. Tano ten. Ooh, ooh, ooh. Mali safi, Mali safi ameingia kule mshene. Mnitie mali safi. Kona guest. Mali safi ako na guest. Oh, mali safi ako na guest. Kuna loan. Loan is somewhere I want to be taken. Mbona uchukue kaduda? Mbona? Be like Cindy. 3 million hire purchase. You purchase. Sasa kaduda. Hi Ali. Ali, I'm crazy. Ha, mbona uchukue kaduda loan? Hiyo ni pesa ya shamba yangu. Hata sikuwahi peleka mtu. Omondi, mwah, thank you so much for hizo information. Omondi to heraga wada. Omosh, hata ukifukuzwa kazi nitakuajiri venye nilikuajiri kitambo. Si ulikuwa unakula na mimi. Mi hata huyo kuza nipigie saa hii. Hi my sis, leo nalala njaa. Namtumia kitu. Kumbe mnataka kuchukua loan ya gari ya dhano be wigi ng'ich. Guys, I can advise you. Nikiingia hii TikTok, kitu ya kwanza ya maana nilifanya nini? Andikeni hapo. Andikeni chini. Wenye wamejua progress yangu.
What did I start with? So, unaweza ni compare na anybody. The second thing I bought, I gift myself a car. The third thing, I buy a land. Sasa nimevest kwa hiyo shamba. The fourth thing, karibu Kanairo. Hapa ni Kanairo, karibu Kanairo, karibu Kenya. Ile wimbo inasemwanga aje? Karibu karibu. Oh. Hiyo inaitwa karibu karibu Kanairo, karibu Kenya. Inaimbwa. Karibu Kanairo, karibu. Babe! Babe, si ulisikia hiyo story? Hiyo story tulipewa na bwanangu. Kapelka kapelka ka story, hiyo story kakaingia. Unaona huu bwana anajua mpaka fuliza balance niko nayo. Mnaona huu mtu nimepin akona, anajua mpaka balance. Do you know why? Nasikia kuna gari nataka kuchukuliwa ya loan haya purchase. Yawa. Koro. Ndo loan tena yuarago. Nisaidie kulipa young mother, sinafanyanga mcheke. Lazima nikuwe big girl. Yuko na nyumba. Yualala kwa center. Natasha. Yualala kwa center. Ichama ngo babe. Umekula nini? Hebu niandike ama umelala hivyo. Usiniambie hujaonja kitu. Nile food tulikula. Hani? Abebu. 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 Umekula nini? Ama nikuodie food glove. Mambo si poa sana. Mbona nasikia baridi hivyo? Kwani? Kotuchwe. Ma, uko mrembo. Thank you. Do you know which part of the body I love in you? Do you know which part of the body I love in you? Honey? Opimo winga, pimo wia. Hakuna mtu ananipima akili. Ma, uko mrembo. I know babe. Yani ngani mora. An mani ok wadwa kelo gik moko e TikTok. Ok adwa noweya owada. Pod ahere. Sitaki niwachwe. Do you know which part of the body I love in you? Should I say it?
Miss Spy kwanza na kublock. Kuna ujinga sana ng'unygo. Bebe bu comment ni kuweke mod. I love your skin. Okabang kuon. Achamo rabuon yawa. Eh. Koro kuon mang'ich anyalo bang'o. Kwanza raha ok bang're. Kokidho to wadhi chwanyore. In be ing'eyo. Abebo. Abebo. Ah, nachiemo ga sa adi? Ne wadhi out an gi dichuo chuora gi cousin. Adhi out. Kasedhi out, tukakula, tulikula food vizuri. Ah. Sasa hii nimetamani viazi. Ningejua tu wangetupa na mi sipendi mtu akitupa. Natasha orna kata breakfast M-Pesa. Piny rach kawuono. Owa kwechi, ng'ama ohero Nyasaye odonjo e chunye. Kawuono piny rach. Gift onge, gift tin. Kawuono en Black Monday. Dirna uru gimoro nyithiwa. Natasha, in inya di Amesema poa. Oh, thank you. Ha, na sasa iwacho ni poa. To, ayuto. Nyasaye omenyo siandana gi toch. Akia nandikni ma namba na inbox jowadu. Hey, yawa. To, Nyasaye omenyo piera. Piera omenyo gi toch. Wawa kwecha kwecha, kawuono piny rach. Ok oyot. Orach kumoro amora. Masi, kwa nini unasema hapana? Yani, yawa. Sawa, sawa. At least nimefika 469. Guys, nimebakisha 1000 followers. Nifike 470,000. Nibakishe 30,000 nifike half million. Guys, so kama hujani follow, just follow me. But hiyo Kisumu Festival itafanya nifike. Nitakodoa hapo 10K. 10K followers nitakodoa. Nitakodoa kodoa. Guys, wadhi ala, awinjo mana ka chwer pe. Pe dwa chwer e ina. Kumba misiende moja wacho nane. Guys, hii plot iko safi. Guys, I love this plot.
Hata sitamani kuhama, ni sasa nyumba imekuwa ndogo. Yawa guys. Mary Watamu bado ananyonga. This is not fair. Hata kama nilikosea, I just forgive him. Ha. Mary hafai kunyonga. Hebu muone. Bado ananyonganga. Hata kama alinikosea jamani, this is not good. Mary Watamu. Sijui hiyo username yake ni gani. Ati bado ananyonga kwa hizo miaka zote. Hata amenipotelelea jamani. Alikuwa hapa. Wacha nimwambie ukweli kama hafai kunyonga. Huyo dem. Guys, mi acheni niende. I'm going to nini? Naenda ku sa
Uko na namba ya Kanyari?
X X X ndiye ako nayo.
Hello? X ndio ako nayo, sawa.
Nilipomoka wanaumba tena vigelegele. Leo nimelala mapema. Yote ni susu. Mwanamke yule Msamaria. Unaitwa na lawyer yako wapi? Where is that lawyer? Mikononi mwake anatulinda Yesu. Tuseme nini kwa wema wake Yesu? Ndiyo salama anatuvusha Bwana, japo magumu kama kikosha, basi msikimbie nione na.
Wa leo hajawahi.
But then this guy sahii angekuwa fala. Acha nikwambie, umejua laana ndio imefanya Peter ifike hivi. Mimi ndio nilienda kichangia huu mgongo cha Kakamega, Peter kikula pesa yake. Unakumbuka? Ya, so mambo ni laana tu. Peter Kioi aende kwa madhabahu, aombe tu Mungu. Hebu na wasichana wamemwacha kama Lia, Dr.
Aende
Lia. Dr. Lia kumbe alikuwa anafanya, kumbe hata hawana nguvu. Wacha nikwambie, ukiona marafiki wako close vile Peter Kioi ako close na MC Chris, there's something. Eh?
So, we Don Gray, okay, hebu tuambie history ya nini? Ya Kawira, kwa si Kawira nampigia simu apokei.
Ngoja. Mali safi, unakumbuka ile day tukiwa kwa
Ah. Nilikuwa.
live yangu, si ndio?
Ehe, yeah.
Out of nowhere fans wakaitisha because we were dealing with the event as well.
Aha.
Fans wakauliza ya kwamba can somebody pay for them, because that's what we always do. They always come, they support, they always come.
Aha. Ah.
Alafu Pastor Kanyari from nowhere akasema number one, aweke kwa list ya wenye wanafanya nini, wanakuja kwa event.
Ah. Aha.
Kanyari akasema tutengeneze poster.
Yeah.
Tulitengeneza poster.
Mm.
Na akasema sasa who we deal with, not even akasema mwenye alikuwa in charge akajikaza hapo alikuwa ni Kawira.
Aha.
Number one, mimi nilichukua posta ya Kanyari nikamtumia Kawira, nikatumia Kawira pia posta yake venye nilikutumia yako, kila mtu akawa na yake.
Ah. Ah.
Nikamwambia sukumia boss wako, hata kama ni baby wako, mi I don't know, msukumie afanye nini, akae nayo.
Mm. Ah. Aha.
Alafu nikamuuliza sasa, si utanipea namba ya Kanyari tumalize ile story ya tickets, because it was promised mbele ya watu, we were more than 4,000 that day.
Mm. Ah. Ya watu walikuwa wengi, eh?
Ilipromisiwa mbele ya mafans na mafans wanakuja kuingia inbox wakiuliza Kanyari alisema anatununulia ticket.
Aha. Mm.
Every time we open live kuuza ticket, wanasema Kanyari walisema wanafanya nini, wanatununulia ticket.
Ah. Aha. Aha.
Nikamwambia mimi Kawira
Which Kanyari ali promised 50K. I was there.
50,000 Kenyan shillings alipromise peke yake mbele ya watu more than 4,000.
Ah. Aha.
Aya, mimi nikasema Kawira akakuja akaniambia, Don, don't worry, mimi na understand daddy, anamuitanga daddy. Mimi naelewa daddy.
Mm-hmm.
Wachana daddy, mimi ni follow up hii pesa. In fact, ukiniachia mimi ni follow. Tukienda sijui what Sunday service nitamsukuma.
It was Saturday. They say wakienda service kesho watanini?
Watanini ataendea. Hadi akasema nitamsukuma hata ongeze kitu juu juu because mimi namuelewa.
You. Uh-huh.
Juu Kawira pia alikuwa anakuja event.
Mm.
Sasa nikazimia mali safi, sikuuliza hiyo Sunday, ika slide.
Uh-huh.
In the course of the week nikampigia Kawira, nikamuuliza pesa iko wapi? Ati daddy alisema anaenda kupeana the following week.
Uh-huh.
Sasa that was the main service ya hiyo Saturday, ya hiyo weekend.
Uh-huh.
So nikamuuliza in the katikati ya week, akamwambia, that's still not, still fine because I'm also planning hiyo pesa ikiingia you can come live to pay watu ticket ya hizo pesa, because me I want every time you give money we give direct ticket.
Uh-huh. So Kawira alipeana pesa, Kanyari uko sure Kanyari alitoa hii pesa?
Because Malisafi is Kawira who said that already ameongea na nani, na daddy wake, na daddy wake ndiye amemwambia ya kwamba the following Sunday
Uh-huh. Uh-huh.
she was going to get that money.
Uh-huh.
Sasa si mimi nimetulia nikasema sawa, wacha ningoje Sunday.
Uh.
Malisafi, Sunday ilipita. Then the week sasa inafuata after hiyo Sunday yenye alikuwa anafaa ku receive pesa.
Mm.
I've been texting Kawira. Kawira from kitambo, Kawira hajawahi blue tick text zangu. Imagine kuanzia that day Monday, Kawira is blue ticking my text. I'm calling Kawira.
So Kawira amekula hii pesa.
I'm calling Kawira apokei. Ingekuwa ana angechukua msimu ama chukue a reply text.
So Muja Don, pia you guys must be blame Kawira na Kanyari hajatoa hii pesa. 'Cause mimi I remember that day Kanyari was drunk.
But listen, Malisafi, I follow up when things were now okay. Unanielewa kweli? See, I follow up after that.
Uh-huh.
Then the following day.
Uh-huh.
Na ni Kawira akanieleza hizi zote.
Uh-huh.
Akaniambia niwache hizo vitu kwa mkono yake.
Uh-huh.
Ati hadi akaniambia, don't wewe usisumbuke. Mimi nitafanya mimi nitafanya venye mimi nataka.
Uh-huh.
Mimi mwenyewe nita follow up. Nikasema it's okay Kawira. There's no pressure. We fanya tu at your own space, utaniambia, utanipea feedback. Hadi saa hii Malisafi mbaki days ngapi to event?
Mmoja amejaribu kumpigia huyu Kawira ana nini, sijui kama alini block hata sijui. I think alini block.
Amekublock kwa nini?
Don Gray, your suspicion ni kwamba Kawira alipewa pesa akakula ama what are you insinuating in this case?
From this case, I'm trying to ask, why is Kawira
Dr. Leah utatupea hiyo chai, si ndio?
not picking calls? Why is Kawira not replying calls?
Ya Kawira ulianza hajapewa do hivyo tu. Si ndio?
Angekuja aseme, angeniambia Don, daddy hajatoa hiyo do na hiyo story ishe. Daddy bado ako busy. Daddy bado feedback. Daddy amesema hivi na hivi.
Na so iko karibu.
Show ni 2 days too. We have 2 days. So the question is, why is Kawira not responding? Unajua mtu anaongea ni mtu unamsikiza mali safi. Anasema ni hivi na hivi ama ili happen hivi na hivi and this is the feedback. Why is she not saying a thing? Why is she not talking about it?
Hebu let me call Kawira, sijui kama I think ni kama ameniblock. I don't know.
Why is she not saying?
So Daddy Kanyari wa Kawira ndio hakurespond in this case.
Kawira simu yake haingii.
Kawira is the one who is not responding in this case because she's the one who came up and told everyone that I'm the one who is following up with the money. The reason was like,
Kawira si uko hapa? Au sio Kawira?
Kawira ako wapi?
Tu ni Kawira, Kawira backup. Hata ananipigia. Kawira nakupigia upokei. Unanipigia kwa namba niko nayo kwa live. I'm calling Kawira, sijui kama ameniblock. Namba yake ni BC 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 BC.
Raf, mtu kama alikuwa amesema ameproclaim ye mwenyewe ya kwamba anafuatilia story, alafu ukuje umuulize akatai kujibu anything, anyamazi completely.
So ye Kawira ndiye alisema yeye anafuatilia case.
What is the reason behind that? Hmm?
Why Kanyari ana promise kitu hawezi wezana nayo?
We can't blame Kanyari at this point.
No, hapana, I think
We can't blame
Habari zenyu.
point Malisafi,
Nzuri ndugu Dave.
Malisafi.
at this point Malisafi,
Mali safi, unaona mi nimekuja kupea Don the solution. Hakuna kitu imeharibika. Kama huwezi pata Kanyari through Kawira, unaweza mpata through Nyawira. So try to reach Nyawira to send the message to Kanyari.
Nyawira ni nani?
Ama ni vipi?
I don't have any link with Nyawira.
Nyawira ni nani?
Nyawira ni niko wife ya Kawira.
Co-wife, kwani wana date Kanyari wote?
Well, wako na baba moja, dadi moja. I mean,
Oh, na wewe unasema co-wife. Si ni daddy ni mtoto, wao ni watoto wake.
So when side chick.
huyo ndio try kama if Kawira is not working, try Nyawira, it will work, trust
So
Na the reason why I feel so bad about everything is kwa sababu Kawira
me.
hata kuna Mgodez, hata kuna mwingine Mkamba anaitwa Mawira.
mwenyewe akasema,
Mweneza contact pia huyo huyo.
Wote jaribu Awira wote utawapata huko kwa location ya Kanyari.
Kawira, guys, I'm trying to invite Kawira.
Tafuta Kawira, Nyawira na Mawira.
Ako hapa na muinvite akuje. Hebu wacha nitafute namba ya Kanyari. Nani ako na namba ya Kanyari direct?
King Master ako nayo.
Kimwasa hata nitumia. Nani ako na namba ya Kanyari? I used to have namba ya Kanyari.
Wacha nipigie yule bibi yake ako Swiss.
Iendaka wapi?
Wacha nipigie yule bibi yake ako Swiss. Malisafi alafu nikutumie.
Nani?
Haya, Rafe boom
Rafu na call bibi ya nani?
Ya Kanyari ex.
ya Kanyari. Baby mama,
Kuna mwingine ako Swiss.
Kuna ule wa baby mama ako Swiss.
baby mamas.
Ni best yangu sana.
Oh.
But Don Gray ungenisikiza, hiyo pesa utapata saizi mwenye ana control kila kitu ya nani ya Kanyari ni Nyawira. Ama guys nadanganya, simseme kwa comment section.
Haya. Can you guys bring Nyawira on board?
Nani baada nani? Baada
Yeah, Nyawira ndio PA.
So Nyawira, nani ako na namba ya Nyawira?
Wacha nimpigie saa hizi.
Eh?
Crush wa Boscan hata najua. Nyawira anakwanga Nyawira kusongawa. Si ako hapa kwa
Nyawira.
Lakini mimi the look of thing ni kama hii pesa ilitolewa.
ako hapo.
That's what I also feel because haingetolewa mali safi.
Because I'm trying to invite Kawira, pia hataki kuingia.
Hiyo pesa haiwezi tolewa kama Nyawira ako hapo. Hiyo pesa bado iko hanging.
Huwezi jua
I swear.
Haja-approviwa in short.
Mungodes.
Hajakuwa approved.
Oh, ni Nyawira ana prove kila kitu.
Haijakuwa approved, imagine Don. Nyawira ndio wa kusign, ndio hiyo pesa ifike kwa yani Kawira, ndio pesa ifikie Don.
Nyawira ndo na approve everything. Alafu iende kwa Mawira. Alafu iende kwa Mawira. So the challenge the
Sijui, wacha ni
Imagine
Don is the case is very big na tunataka rais hapa aseme hii kesi tuifuate vizuri kwa sababu kuna Nyawira, kuna Mawira na kuna Kawira. Tunaenda na standard.
Kawira. Kawira mwenyewe ako hapa chini, ako hapa na comment akasema, by the way, Malisafi amecomment akasema Kanyari hakumpea hiyo hela.
Sasa iko hapa chini, yes.
So maybe alipea Nyawira.
Akuja tueleze. Kawira, come up and tell us yawa. Come and say.
hataki kukuja, guys.
And why are you not replying text? Why are you not picking calls?
We don't grey tusibembeleze, atafikiria kama atatupea content.
And why are you not replying text? Why are you not picking calls?
We don't grey, hapa na eko.
That's smiley. Una smile kwa matanga.
Una smile kwa matanga na bado tunataka kukosa.
Sisi tunalia hapa, tunaomboleza pesa haijatoka 50K.
So guys, this is what I want to say.
50K.
Guys, if you know you can't, if you know you umenini kitu and you can't do it, please stop make, wacha ku make this thing public, because people may think tulilipiwa ticket na Don Gray amekula.
Tunaomboleza 50K hapa.
Amekula.
This is what I want to say, please. Kama mmekuwa walevi, please control mind yenu. Na Kawira kama ulikula hiyo pesa
Who was drunk? Nani alilewa?
Alo Nyawira.
pia, remember Kawira.
Nyawira unatakikana pale kwa Malisafi saa hizi. Nyawira unatakikana pale kwa Malisafi kuja. Alafu nimepigia Liz. Kawira amekataa kupanda kwa hapo kwa kuja hapo kwa Malisafi. Kuna kesi kubwa ya 50,000 kuja Nyawira. Please, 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 please.
Ya dadi. Mwambie ya dadi ndiye atakam flying.
Yani kuja kwa daddy, daddy, daddy.
Yeah, mwambie ni ya dadi. Mwambie ya dadi atakuja mbio. Sema tu dadi.
So mimi I remember nani alikuwa mlevi? Kanyari pia. Umesikia?
Alilewa.
Kanyari alikuwa mlevi.
No, Malisafi, I want to challenge you. Unaona ile day yule mtu akulewa, the thing yenye ilifanyika,
Alikunywa divine.
alipigwa na butwa. Hiyo story ya Prince Mwiti na Kawira. Kawira nini alikataa ku make decisions ni nani between Kanyari
Akina nani ako na makanyari ni mkoli Kanyari direct kama ametoa hiyo pesa ama hajatoa. Mmoja amesaribia Kawira jina. Yeah.
Lakini si kama uko hapa na ushapewa unga na uko na namba ya Kanyari, si upande utupe namba tupigie Kanyari atupe 50K tickets tuende Kisumu.
Daddy, daddy.
Si tulifika huko Kisumu kwa ground tunakosa.
Malisafi. Why is Kawira not coming up to tell us the reason what happened?
Daddy wa Kawira Kanyari.
Because she was the one.
Uko na kesi ya kwanza pale kwa Malisafi kuja.
Ye mwenyewe I even tried to talk to her. Nikamuuliza, "Can I follow up?" No. Ati mimi ndio nafuatilia. Mbona ongei? That is the question.
Hizi ongea cause Don amenyang'anywa volume na Nyawira.
Oh, ametupwa nje.
Amenyang'anywa volume kule, kuongeza volume ni pengine akuja na nini? Wale watu wa kutengenezea radio wanaitwa nini mali safi?
Na nani?
Electricians.
Si nani?
Ni Mr. Kede.
Mr. Kede.
Naitwanga
Anaitwa radiographer.
Huyo.
Malisafi mwambie anaitwa radiographer.
Ampe jo.
Eh?
Mwambie radiographer.
So guys, this is what I want to say, guys. Stop promising things on social media if you know you can't provide. Because
Omba Cindy namba ya Kanyari, Victor.
once you come here and tell us, wacha niombe sini namba ya Kanyari.
Huyu mwenye ananiambia, huyu mwenye Don
Rafu umesema tupandishe nani? Ashafika.
Ya, nilikuwa nini
kidogo, huyu mwenye ananiambia niko na mdomo, si pia wewe una yako.
Eh?
ameniambia ngoja kidogo nani Mungodes, by the way I missed you. Don Gray
Missed you too.
Cindy, uko na namba ya Kanyari?
ameniambia anakuja.
Ela. X ndio ako nayo, sawa. Niko na kesi nyingine hapo tutacheza baadaye. Amesema X, amesema ameniambia X ndio ako nayo.
Ex ndiye ako nayo. Si
Siombe
Amesema Ivy,
nimekuambia hata
Peter Kioi, omba Peter Kioi.
sema Ivy.
Eh, Nitakia hawezi hata ongea na mtu sahi.
Ivy, epitakiwa isipokea simu yake. Ivy. Huyu amebleach ni nani? Anaitwa Ivy.
Si ndio bibi ya Kanyari wewe nawe.
Akapa kesa.
Ndio
Ivy.
Huyu si Nyawira.
baby mama.
Ivy, one.
Nyawira huyu ni baby mama.
Unmute.
Huyu ndio baby
Mbona
Oh.
mama Malisafi.
unanitusi?
Poa.
Mbona unasema nimejibridge? Mamangu ni mzungu.
Oh,
Niambie.
Oh.
Mm.
We are sorry.
tupige
Niambie.
We are sorry.
Unataka munyanduzi?
Ah ah.
Eh, nakutaka wewe.
Mae, huyu ni baby mama wa Kanyari, mali safi.
Huu ni bibi wa Kanyari, wewe mali safi, wewe pia na wewe. Ah.
Malisafi huyu ni baby mama nini ya Kanyari.
Ni nani?
Ako Switzerland.
Huyu.
Huyu IV,
Ni huyu.
Eh.
eh.
Ivy mambo.
Huyu ndio lazima approve.
Poa.
Sasa Kanyari,
Mwambie baby daddy.
umejua bibi daddy Kanyari
Eh.
alipromise 50,000.
Eh.
So after kupromise 50,000 hajatoa hiyo pesa mpaka saa hii.
Mm.
Ehe.
Si ni kidogo, ni pesa kidogo hiyo.
Unaweza mtolea?
So what do you have to say?
Eh?
What do you have to say?
What's your take?
Ni pesa ndogo hiyo.
How do you know Kanyari?
I know him.
Ondoyo.
Naweza mulipia basi.
Haya, mlipie kwa Don.
Umeweza mtumia saa hii?
Kesho.
Kesho kidogo tu, wacha nikushughulikie.
Lakini unipigie nini? Unipigie simu.
Takataka.
Malisafi wewe ni ex ni wa Kanyari for real. Sijui kwa nini unakataa.
Hawezi lipa chochote hapa.
Haya. Huyu ndo nimepigia simu Don Gray kwenda mkusikia akiongea.
Na kwani ana class?
Mbona hajatupea namba ya Kanyari?
Mbona
Mbona tupei namba ya Kanyari?
Nani ako na namba ya Kanyari? Huyo ni joka, huyo hatajui Kanyari.
Nani hapa kuna namba ya Kanyari?
Guys, nani ako na namba ya Kanyari anitumie kwa simu?
Tuangalie online, angalia online. Wacha niwaangalilie.
Kwa bio hajaeka. Sule ni pastor, hawezi kosa namba kwa bio, mtumishi wa wote.
Wacha niangalie kwa kompyuta saa hizi. Siku hizi kwa kompyuta mali safi.
Ngoja nimpigie Collins kama ako naye.
Kola hawezi kosa, si anaendeanga unga huko.
Kolo anaendeanga unga kwa Kanyari.
Kula anaendelea huko.
No, hapana. Kolo si nini?
Kwa guest.
Aki jamani nyinyi.
Kolo anakuaga nini? Anakuaga nini mpango wa kando wa nini wa Kanyari?
Ai,
Kwani mjuagi?
Kwani mko nyuma?
Anakwanga?
Haikuwa mko nyuma aje Mungu sisi wapatie hiyo mbea.
Collins.
Kolo hujaiona Kola ameanza kuvaa dress.
Hapa inyabiro namba ya Kanyari.
Ni baby.
Okior na sai please.
Hawezi kosa. Oro ni dong.
Awira
Ndio hii namba ya
Ero
namba.
Kanyari imepewa hapo chini. Hebu angalia mali safi. Kuna mtu ameandika 07 4 something hapo.
07
Ebo
08.
07 04 80
si sidhani kama ni hao ni joka.
hao wataandika tu comment section, wataandika tu anything.
Jaribu tu.
karibu 2518. Wameandika watu wawili, so it's true.
Jaribu tu. Jaribu tu hata wanaandika hivyo.
Inakatwa. Au Kawira saa mwambie asipokee simu.
Daddy, usiende kwa hiyo live, unataka kujiexplain juu ya 50,000.
Hello. Sasa natafuta Kanyari.
Nani?
Hello Kanyari.
Ni nani?
Ni mali safi.
Oh, mali safi.
Habari yako?
Niko mzima.
Uko salama?
Eh,
Bwana asifiwe.
asifiwe Bwana mali safi.
Mimi niko.
Eh,
Sasa kuna hawa wanakuharibia jina, sijui ulipromise 50,000 kwa TikTok ati hukutoa, na mimi ile siku niliona tu kama hukuwa sawa.
wanani hao?
Don Gray anasema ulipromise something like 50,000 kwa event yao ya Kisumu.
Mm, mm.
So wana blame Kawira ati Kawira ulipea Kawira kakula.
Wako na hiyo nini walikuwa naye ni card ama nini?
Sahii niko live, so usiongee baya, wacha nikuombeleweke live nini nikuambie kabisa. So mimi sitaki kuchomea watu, unaelewa?
Mhm.
So anasema Don Gray amekuja amesema kuna hii event walikuwa nao Kisumu.
Eh,
So ulikuwa kwa guest ile siku mlikuwa na Mwiti na Kawira.
yeah.
So you promised 50,000. So they blaming Kawira amekula hiyo pesa.
Kawira amekula hiyo pesa.
Yeah, they wanna blame Kawira amekula hiyo pesa. Pesa haijawafikia.
Ni nani alikuwa anafaa kufikiwa na pesa?
Don Gray iko sawa, ndio the organizer wa event Kisumu. Hii event ya TikTokers.
Event imeshafika ama haijafika?
Ni 26.
Nitumie namba ya huyo.
2 days.
Don, niko naye hapa. Don, namba yako ni gani?
07 91 70.
So nikutumie kwa simu. Kwa nini?
Yeah, nitumie
Ah, otika tika kama lisafi hai.
kwa WhatsApp sahi.
Aya, ndio acha nikutumie sasa. Nikutumie through this number, sawa.
Sawa.
Haya.
Adon, we orne mondo mi we krok.
Wacha tu nitume Don.
Haya, orne. Inikia ng'ani.
So, Don, ile iko
Nani amepokea simu? Don, hebu sema namba 07
Mwambia Nyawira ni PA.
9170
07
Umeniamini?
9170
9170
6468
079170
6468.
64 68 07. Unasikia?
Yeah.
0791
Aha.
70 64 68.
Ndik ne nying mawuok kanyo, Alex Onyango.
Alex.
Anyango isa ni bwana pesa
Onyango, oh, Onyango.
Pengine hata hatumi do, pengine anataka kukupea explanation.
ni Anyango.
Yeah, wacha.
Saizi simu. Si umesikia ni Nyawera ameshika simu hapo mali safi. Nikisema hapa wanasema niko na mdomo. Huyo ndio Nyawera, huyo mwenye ameshika hiyo simu ndio ako na voice.
So Kawira is odd one out nowadays.
Ile simu achukuliwangu na mtu mwingine isipokuwa Nyawira mali safi, ukae kujua hivyo.
Kuna Kawera siku hizi ni mtumishi.
Oh, Kosiedi amepokea akisikia ni mali safi ameongea eh.
Kawera siku hizi ni mtumishi kwa kanisa kama like you know any other, but Nyawera is everything.
Oh, Nyawira ndio everything.
The main.
Sasa in short unasema Kawira ametekiwa over.
Si unaona sasa ni saa 6. Don't worry, sasa ni saa 6 na nani anashika simu?
No, Kawira ni nini?
Very fake simu.
Kawira ni others Don Gray.
Kawera alibaki na Mwiti.
So Don Gray, wacha tuone kama atatuma, aweza kutumia au aweza kufanya, hata aweza kutuma half. Elewa.
Wacha tu tungoje alafu uta follow up.
Na Don Gray.
Malisafi, unajua we don't need to come back again and complain about the same thing.
Aha.
Because watu ana under like inbox like mbona tulibaiwa tickets na mtupei and like where ati Kanyari.
Ya, umejua mimi niliona Kanyari kama alikuwa mlevi ile siku.
Na si unawasikia anakumbuka.
Huh?
Lakini Don, ahadi ni deni.
Alikuwa nafikiria alikuwa hajapatia Kawira hiyo pesa Don.
Uko na right ya kudai.
Kwa hivyo tushakilia jina Kawira.
Hakumpea. Si Kawera alicomment hapo hakumpea.
Sasa makosa Kawira anafanya ni number one. Kama anajua ametekiwa over, wacha tu step promise yenye hawezi.
Miscommunication.
Because
Oh, Kawira ameza take over.
yeye mwenyewe akasema Raf, yeye mwenyewe akasema live, akasema no, don't follow up directly.
Na she's also heartbroken.
I'm the one in charge who is going to follow Kawira. Yeye ndiye akasema hivyo. That's the problem. So Raf, kama wewe ndio umeamua wewe ndio una follow up, si ni wewe tunakufuata?
Don, kuna kusema alafu kuna wakufanya. Kawera ni wakusema, Nyawera ni wakufanya. Underline that, sweetheart. Yeah.
Ati nani ako live? Kanyari ako live.
Kanyari.
Kwani
Ako live aje na tunamngoja?
unampigia na ako live?
Eh? Kanyari yuko hapa.
Hayuko live maybe.
So guys, I think Don Grace amesema atakupigia.
Sidhani.
Haya, tuko kwa Dr. Leah. Dr. Leah.
Sema.
Sasa mjua mimi ni mtu napenda chai. And tuongee tu roho safi. Kuna maneno ulileta allegation ati ulipata in Swahili name inaitwa booster kwa mfuko ya sweta ya Peter Kioi. So hii story ilikuwa ukweli na Peter Kioi alikwambia hii dawa ya Mnyandusi ni ya nani? Ni ya MC Chris. Leo wacha nikuulize, okay, this is the question. Nilisikia ukileta allegation kwa TikTok ati ulipata dawa ya kuongeza nguvu ya Mnyandusi kwa mfuko ya Peter Kioi. And when you ask Peter Kioi hii dawa ya Mnyandusi ni ya kazi gani, Peter Kioi alikutandika na akakwambia hii dawa ya Mnyandusi ni ya MC Chris. So ameenda wapi?
Maybe Peter amemcall. Ama ameenda
Peter amemtoa.
Lakini Malisafi, Peter atatumiaje booster na naye ni Masai?
Si ndio nataka tuwa explainia kama hiyo ni ukweli au nilikuwa jaba. Sisi tunapenda chai.
Masai atumie booster, sio atapasua nini venue.
Ilikuwa ni mitini dawa mali safi, ilikuwa ni mitini dawa. Hii story ungeshika vizuri, ilikuwa mitini dawa. Yule demo akaona kama ni urogi.
Eh?
Uliza Don Gray alikuwa hapo.
Eh? Ate?
Ilikuwa mitini dawa, hata Don Gray anajua hivyo, lakini sasa yule demo akaona wacha nikave pita niseme nilikuwa ni inaitwa blue pill booster.
So nani? Dr. Leah. Alia. Alia.
Na hizi matako za Alia ni matako za kukulia booster. Si mtoto ataumia mpaka mgongo surely.
Malisafi, hebu pandisha Otieno Martin.
Wewe mtaka.
We hata sasa we nakuuliza Dr. nani we Dudu Goddess, we uko na matako?
Sina, ndio maana nashangaa sisi wenye hizi tutako letu tuko tu sawa huko. Sasa mtu akikukunyia ninio, akikunywa hiyo nini surely, ai hiyo hapana. Hii matako si ya kuongeza booster. Hii ni unakula na sorrel mosoro.
Huyo Otieno Martin hata yuko best.
Hebu nione Dr. Lia, ajua anakuwaga best yangu.
Kwa hivyo hali ya wewe pia sema ukweli.
Dr. Lia.
Dr. Lea.
Yes.
So hii dawa ya Mnyandusi ilikuwa ya nani?
Aliniambia ni ya Chris but niliuliza Chris akaniambia si yake.
Kwa hiyo yeye anatumia dawa ya Mnyandusi.
So sijui ilikuwa ya nani.
Oh. Sasa hiyo kuna mtu
Eh.
ulipata?
Sijui niseme Dr. Lia ule mtu ama nikome.
Lakini Malisa, uliuliza Dr. Lia swali za kueleweka, umuulize kama hizo dawa haikuwa Apita alisema si zake. Game ya Pita ilikuwa ina show ameongeza kitu miadarati miadarati au vipi? Lazima tu nini tuseme ukweli, msiharibie wanaume jina. Kama game ya mtu ilikuwa si tuende
Legit questions. Malizia malizia Petro ngombe kitu.
Is in life.
Unaona Mgodes?
Mimi ni journalist. Wenye mnasema na wabosha shauri yenu. Na lazima umuulize.
Dr. Lea hataki kupeana chai.
Mali safi, mi siwezi kuja nianze nikuje niseme unatumia madawa za kuninyandua kama game ilikuwa juu ama ilikuwa chini ama vipi. Lazima I specify.
Dr. Lia. Ngoja ngoja niulize Dr. Lia swali. Dr. Lia,
Yes.
hii ni story ya kitambo ama ni story ya juzi juzi? Because you know me, tunajuana mimi na wewe.
Na kitambo.
Oh, ni ya kitambo. Okay, because unajua hiyo story itafikishiwa mkubwa.
Guys, ni time ya mboka. Guys, kama uko na money gun under please. Mkuu hiyo chai imeoza. Nani Dr. Lea hataki kunipea chai. Team State House family. So guys, watu walikujia chai watoke, tubaki na Team State House family. Eh? So watu walikujia chai waondoke, tubaki na Team State House family. Si ndio? Kama ulikujia chai, wapenzi wangu, guys, mimi wacha kuambie. Uko wapi? Sikuoni. So guys, mimi napendaga watu wangu, time niko na chai, ndio maana napandishaka wengine wana mute. Because
No. Kuna mchele, kuna chai.
niambie ni nini?
Kapilika kapilika yangu nilikuwa natafuta nyumba.
Ehe.
Omosh unajuanga ni piewa, sitaki kuongea, sema jina.
Ehe, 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 ehe.
Aya, ananiambia mi hata sikuwa nimemuuliza, na msiseme niko na roho mbaya.
Ehe.
Akaniambia, Cindy, unajua mimi ndio nilinunua hiyo microwave na pesa ya huyo. Akakuja akaonyesha live ati amebaiwa.
Microwave.
Ile ilikuwa inatolewa kwa box, ile microwave.
Oh. So ndio boss alisema yeye ndiye amenunua.
Haya, nasikia wanataka kuchukua gari loan ya Kaduda.
Nani?
Huyo.
Yeah.
Pia ananiambia yule anataka kuchukua loan Kaduda hii Demio.
Kwa nini? Kwani mkubwa yake hana gari?
Mkubwa si hana gari.
Guy.
Sasa kuna juza nataka kumchukulia gari loan.
Ehe.
Kumbe naambiwa hapa nilipe loan na watu wanatamani hadi magari za loan mali safi.
Ehe.
Wacheni nilipe loan yangu.
So Omos amekwambia Guy, tunyamaze. So hatutaki kesho hatutaki kutumiwa barua ya lawyer. Yenye imetumiwa imenitosha. Hatutaki kutumiwa barua ya lawyer. Lakini Cindy, wewe ulipatana na Omos wapi?
Omosh ni kazini yangu.
Ala?
Si Omosh ni kazini yangu, mama yake na baba yake ni wawili.
Ehe.
Na mama yake alimzaa Akakufa. Sasa amebaki na anko yangu. Si huyu ni kazini yangu?
Oh.
Eh.
So mamake alimzaa akabaki na anko yako.
So kuna siku niliwaona live.
Eh?
Nikauliza Omosh, kwani unaongeanga na huyu na uniambiangi na mimi ni kuzu wako tena mimi ni boss?
Na.
Akaniambia huyo jamaa hata mimi ananisaidianga, ananipeanga hadi manguo, mimi ni PA wake. Hata saa hii anataka kuchukua gari ya loan. Ajuza anataka kumni. Si ulisikianga wakisema next time naenda showroom.
Kumbe ni loan. Na watu usidi, hao watu hawana pesa.
Kumbe naambiwa guys, kumbe naambiwa nilipe loan na mnatamani hizo loan.
Eh. So Omos, anyway, umujue Omos hata mimi nililetewa chai yake, mimi nikanyamaza tu. Nikamwambia huyu jamani ana hustle, wacha ninyamaze. Niliona ukipima mimba imetoka positive.
Ni negative. Omosh chai yake ni gani?
Kuna dema aliniletea chai yake, mimi sitaki kuongea.
Ati kunyonga.
Sio kunyonga. Tulizaa achana tukasolve hiyo kitu kwa WhatsApp.
Sasa mimi nakwambia chai nimesikia na wewe huwezi niambia chai.
Yangu huyu mja yake huyu dem tulisasikia tulimalizana WhatsApp. Lakini I want to tell Omos kama umeongea na yeye mwambie be careful. Itamharibia nini? Itamharibia mambo mengi sana wa dem. Mwambie be careful.
Omosh hapendi madem. Omondi my cousin is.
Ni kadinyu. Usimuone hivyo. Ni kadinyu wewe. Usimuone hivyo misi.
Kazini yangu ni Kadinya.
Ni kadinya, ni kama King Master. King Master aliniambia ati
Kazini yangu ni Kadinya, kazini yangu.
wewe kwanza King Master aliniambia ulicall babake ukimwambia unatoa ball yesterday nini last week na mlizimukisa achana.
Hakuna, hakuna, hakuna. Nilimpigia last time. Hiyo siku tuliachana one month ago. Hiyo siku tuliachana ndio nikampigia simu
But then guys, jana alilewa. Umejua
nikamwambia tumeachana na bwana na mtoto wako na nataka nitoe ball. Akaniambia unaweza decision yako unaweza nini, lakini bado tutakuwa tunaongea. Kwani hizi mkate ananiombanga saa ngapi? Mnikome nyinyi.
Na si alisema hiyo ni jaba.
Kama mnaniongelelea nitawaongelelea.
Jana aliongea, kwani sio wao kujua ukiwa kwa club na bibi wako.
Na waende wachukue loan ya Aria. Kwa loan ya Kaduda ni ya nini?
Wait, wait, anataka kuchukua Kaduda loan.
Ajuza ya wa US nani Omosha ananiambia kuna juza anataka kumchukulia loan ya Kaduda lipe polepole.
Oh, na atalipa na nini hana kazi?
Si ajuza sasa namlipia polepole. Sasa mi najua ajuza kama kuna pesa si anunue tu cash.
Oh.
Sasa 1.2 million na mrija, what will you choose?
Lakini sio Emma, Emma na Cloud Chase, Emma hawezi mbaia. Emma sio mjinga.
Sio Emma.
Emma si aju, Emma moja si ajusa sana. So anataka pressure ni ya nini? Si akue tu pole pole ajipange. Kiti hata una kwa nyuma unataka kununua gari. Alikuongelea vibaya jana, alikuwa mlevi, alikunywa ni mmoja zile champagne tuna watu wanamwaga kwa birthday. Ndiye alikuwa anakunywa. Sasa champagne mtu anafungua anavuta pup. Ndio King alileweza King Master jana. Haya, tucheze game sister yangu. Tuacha tungie mboka. Tuone kama mboka inasaidia.
Hey. Kujeni niwauzie Vitz. Hiyo Vitz sikuuza. Naweza wauzia Vitz bei rahisi. I didn't sell it. I still have it. Mwenye anataka Vitz. Hey, yani nyisani chul loan. Tokare dhano go anaambia Omondi ati Omosh, nataka ni tukienda nyumbani, nataka ni haya gari kubwa. Na unipeleke kwetu 4 days. Unipeleke 4 days na unipe hiyo gari watu wasione nateseka.
Guys.
Niende nikidrive. Yani Omosh ananiambianga
Guys, time 3 times 3 times 3. Huyu jamaa ako na kiburi. Jana nilikuwa naongea naye. Ako na kiburi Cindy.
Huyo mzee akuna kiburi mbaya sana mazee.
Mi nimeambiwa mchene, nimewaambia singenyamaza guys.
Eh?
I'm so sorry kama nimekosea mtu. Mimi niliambiwa mnataka kuchukua gari loan na mnaniambia nilipe loan.
Yeah.
Kumbe mnatamani hata hizo za loan.
So alikuwa anataka kwenda kuchukua Vitz na loan.
Demio, nasikia ni Demio hiyo ndogo, hiyo ya Uber.
Oh, hiyo ndio. Oh.
Hiyo inakaa matako yangu.
Lakini sasa mbona anakimbia gari na haja maisha yake haja fixed?
Ajuza wenye gari. In kagari obiro hata mimi naweza.
Guys, let's go, let's go. Two roses, two roses, guys. Two roses.
Guys, two roses from different people.
Two roses from different people. Sini mboka leo iko aje? Two roses, one person.
Mboka kumekauka. Kumekauka.
Imekauka. Wacha nijaribu.
Hey!
Murgodese mtumie andat munini manigan moja. Guys, time 3, wacha tuone kama
Leo hata unaona Wakenya wameingia kweli, walijua tu.
wanajua imekauka.
Guys, one more rose. Guys, one more rose. Thank you, Triplets Kenya.
Achi, thank you so much.
Triplets, hebu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.